Mambo vipi?
Fresh.
Bwana, habari za siku?
Fresh kabisa.
Naona unazidi kupendeza.
Mungu ni mwema.
Ndio.
Mungu ni mwema, ananipigania.
Yes, sawa. Bwana, nilikupigia simu uweze kuja kwa sababu kuna mambo fulani nataka tuyajadili.
Ndio.
Niliona kuna picha ambayo amepost Diamond.
Yes.
Kuhusiana na Mbosso kuondoka kwake.
Yeah.
Lakini tunaona vijana wengi pale wametoka kwa tofauti na Diamond, lakini Mbosso imeonekana ametoka hana changamoto yoyote, ni kama Diamond kalizia. Hii kuna ukweli ndani yake au tu wamejaribu tu kutengeneza nafasi fulani ili ionekane tu kwamba hakuna tofauti, lakini nyuma yake kuna tofauti?
Mimi naweza nikasema kwamba siku zote maisha ya mtu fulani yapo katika system ya siri. Yeye amesema vile, lakini hatuwezi kujua zaidi kwamba nyuma ya pazia kuna nini.
Yeah.
Lakini pia kama katoka hakuna kelele zozote. Kuna kitu kimoja ambacho sisi binadamu tunatakiwa tukizingatie sana.
Ndio.
Haswa namna ya kuishi na watu. Unapoishi na watu vizuri, hata pia na wao siku ambako utakuwa umeshindwa, una mzigo mzito, wanaweza kukusaidia kwa sababu uliishi nao vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Mbosso kutoka Wasafi bila kelele zozote, hiyo pia imemjengea heshima kwa mashabiki zake ambao wamemzunguka.
Okay.
Yeah.